Welcome to Kenya, where someone lied to over 40 million Kenyans at E Mungu Nguvu Yetu means O God of all creation. Where Yesu ni Penyonyo and Tigawana are the gospel hit song, while Mungu Pekee is considered secular song. Where you are being forced to type amen on Facebook, else undisclosed calamity befalls.
Hello guys, it's Kaka Luis, eh? Kalausi Ombwedede. And leo tuko hapa KNT, Kenya National Theatre. And I've met this lady anaitwa Faith Fayee. Amekuwa akitafuta sana, amekuwa akitaka sana kujua who is Kalausi. Ni nani huyu anasemanga Ombwedede, are we together? Ni nani huyu anaambianga watu eti nunua magari ujiepushe na maaibu ndogo ndogo? Leo tuko naye hapa. Karibu Faith.
Leo nakaribishwa kwenye show yangu sasa.
Of course, yeah.
Asante sana kwa kukubali wito. Najua umekuwa busy, nimekutoa shughuli zako, but it's an honor.
Yeah. Ilibidi nikuje because I know this hii kitu itani benefit na pia itakubenefit.
Yes, tunajaribu kugrow pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwanza hii accent yako ulitoa wapi?
Accent, you know very well I'm a Luo guy and you have to be proud of your tribe first.
Eh.
And I love doing these videos na ile accent yetu because Luo people kuongeanga Kiswahili inatusumbuanga kidogo. So unapata mtu ajui mtu yani ile accent anaongea nayo Kiswahili akiweka kwa Kizungu vitu fani tu ndo zinatokelezea. That's why I decided doing it. Na si ati I can't speak fluent English, no.
Eh.
Nikiwa shule I was best in English, nilikuwa gwiji wa Kiswahili, but ni vile nafurahia tu kuifanya hivyo because nimepata many people love it nikiifanya hivyo.
You can. Yeah.
Yeah.
Na funny enough, your videos have traveled more than yourself.
Yeah, naweza sema ni Mungu, ni God tu ndiye amefanya haya yote. Najua ukifanya kitu usikuwe na expectation like unafanya kitu ndio mara yako ya kwanza unaifanya and now you expect it to go viral ujulikane venye hao wasee wengine. No. You have to go step by step. I remember nikianza video ya kwanza nilikuwa nafanyanga feature music, nafanya feature videos, yani natoa video nikitoa na ngoma ya msee. Mi naimba tu hapo, ni ngoma ndiko kwa background, najifanya ni mimi ndo naimba, mimi nimeitolea tu video nikidance na kufanya kuimba.
Uh-huh.
Niliweka kwa status WhatsApp, nikashare kwa story yangu Facebook and FB I had a friend anaitwa Naomi Odero. Alipitia story yangu na akaniambia, "You know what, I would love to share something with you. Can I have your tags?" Nikampea, akakuja WhatsApp akaniambia, "Nimeona uko na idea fulani. You are doing videos on TikTok. Juu nikiona hii kitu umeifanya ukaweka TikTok, ukaidownload huko, ukaweka huko.
Yeah.
Can you do nini comedy? Unaweza kuwa content creator." Nikamwambia, "How is that possible?"
Yeah.
Kaniambia, "You know what? You have to trust in yourself and trust the process." Nikasema ni sawa. Na unajua, nilikuwa najifanya tu kunini hiyo story ya kumuuliza how can that be possible. Nilikuwa najifanya juu actually mistari nilianza kuandika 2019. Venye nimemaliza shule, that's when nilianza kuandika mamistari.
Uh-huh.
Though sasa nilikuwa najiuliza nitaitoaje. Mimi nilikuwa nafikira like mtu lazima apate director, mse wa kamera, producer ndio aanze kufanya hivyo.
Producer hizo zote.
I never knew itakuwa hivi rahisi, like ukiwa na smartphone una shoot na unarusha online and it go like that.
Yeah, na ina grow hivyo.
Yeah.
So, by the way, congratulations for 100K sub nini on TikTok.
Thank you so much. Yani, na appreciate sana wasee wa TikTok na wasee wa True.
Eh, unaendelea kugrow.
Like wakisema you will, you will, watakupush. Wakiamua ni kushare, wataishare. Unapata unaweka video and within 40 minutes video iko na 500 likes, 3 or 5K views na 1 hour ijaisha, 2 hours ijaisha, a day ijaisha.
Yeah.
Yeah.
Congratulations.
Thank you so much.
So tunataka kidogo tuongele about your journey, your family maybe kidogo.
Family background life, mi nimezaliwa out of a wedlock. My mom got married with me by her side. Yeah. Na kwenye alioleka pia alizaa kasichana. That's now my younger sister. And life kwa marriage yake haikuwa fiti. Mom ilibidi a divorce. After divorce akaenda kwao, akaishi na mamake. 2 years after divorce, mom died. Yes. After mom kudie, shosh akalemewa na jukumu la huko, akatoka akatupeleka sasa kwao to our great grand mom.
Kwa kina Shosh sasa.
So mimi na sister yangu tumelelewa na our great grand mom 10 years now. Tulienda huko 2008 up to 2018 nikitoka, nimetoka 2019 up to 2018. So 10 good years nimelelewa na great grand mom. Yeah. And you see, hiyo time nimekuwa hapo na shosh, life nikiwa primary ilikuwa tough. Nikianza na pale class 4, Nimejifunza hustle. Hustle nimejua at class 4.
Mm.
Kupalilia watu shamba, kukata miwa, ndio upate kitu ya kukula, ndio at least urudi nyumbani ubadilishie hao wengine diet.
Mm. Yeah.
Unapalilia mtu shamba ama unakata miwa upate ka 70, fike pale kwa nyumba umebeba kaomena ya 25 bob, kama mafuta hii ya kupika hii solid ya Kimbo.
Mm.
Ndio ukinunua hiyo pia una make sure umekata portion yako ya kujipaka the whole week, na utapaka only VIP parts ambao ni mkono na uso.
Mm. Mm.
Mguu unaacha hivyo juu kwenda shule ni barefoot, vumbi itakuchapa, sasa kuna haja ya kupaka mafuta. Yes. So ilikuwa hivyo hivyo, tukapush to life hivyo, tukasonga, we never gave up. Yeah.
Mm.
Tulikuwa tunajiambilia tu one day God will make a way.
Yeah, true.
Yeah.
Mm.
Nikamaliza class 8 nikajoin high school. Ilikuwa ni bahati kujoin high school.
Mm.
I got a sponsor. Kuna wase walisponsor, Agape sponsors, walitusponsor hadi form 2.
Yeah.
Kufika hapo life sasa ikaanza kuwa ngumu. Auntie yangu mwenye alikuwa na job akasimamishwa kazi.
Mhm.
So there is no way angetusupport. Shosh pia ako pale sasa, great grandmama ako tu hivyo mkongwe, yeye pia ndiye anaomba ndiye apate.
Mm.
So ikabidi nianze kujifundisha kuendesha nduthi. Ile time ya kujifundisha kuendesha nduthi ndio nilipata hii alama, niliscramble.
Mhm.
Then nilipewa nduthi, msee akidhani sasa nishajua kuendesha, akaniambia you can now go, nione umeshika.
Mm.
Hiyo time sikujua ati mtu akitaka kupiga kona lazima reduce speed na utoe gia. Mi nilipiga kona na ile mbio yote, ni kama uko Safari Rally.
Really? Mm.
Nilijipata chini ya lori. Kupiga hiyo kona nilipata kwa chini ya lori ya mchanga.
Mm.
Mabati ya number plate ikanipea.
Yai.
Nilibebwa tu nikapelekwa OC na jamaa akaniambia tu I won't pay you but I'll help in paying your bill.
Mm. Yeah.
Kulipa ya OC nitasaidia.
Mwenye gari sasa.
Mwenye nduthi sasa. Yeah.
Oho, mwenye nduthi.
Aliniambia atasaidia. Though haikuwa do mob, kushonwa ilikuwa kitu 15.
Mm. Oh.
Yeah, but yeye alitoa 1K.
Mm.
Alitoa 1K na akasema 500 at least, wengine wanaanza so. Doc pia kuona hivyo hakutucharge hiyo. Alisema napenda roho yenye huyu jamaa ako nayo, mimi nakudischarge hivyo.
Mm.
So after that tukarudi mtaa, tukarudi nyumbani nika heal. After kuheal nikarudi tu bado kwa stage. Yule ndo sasa njia ya kutafuta.
Mm.
So akaniambia, wewe tena unataka kuanguka? Akasema hapana. Saa hii sasa alipata alama. So kumaanisha ako keen, ako careful.
Mm.
Yeah. So nikaanza kupiga nduthi, najilipia fee. And on that 2016 pia anaitwa sister ya nyanyangu sasa.
Yeah.
Sister ya nyanyangu sasa pia ako hapa Nairobi, ako Gikomba.
Yeah.
Aliniita Nairobi, akaniambia come visit us, kuja ututembelee hapa Nairobi.
Mm.
Kukuja kuna day aliniambia tumfuate Gikomba, mimi na mfanyikazi wake wa nyumba. Tukaenda, kaanza kunishow, unaona hao maboys wao wanafanya hiyo kazi ya kubeba. So hiyo time wamebeba hapo, mtu akibeba mzigo viatu bales, unajua viatu zinakuanga into bales.
Yeah.
So like ukibeba bales 4 unalipa mbao mbao mbao, ina depend na distance yenye unaenda.
Mm. Mm.
Ukilipa bale ya nini, ukibeba bale ya nguo, bale ya nguo ni 50 bob. Yeah, depending with the distance kwenye unaipeleka.
Yeah.
So hapo nilikuwa nasomanga tu nasema, hii msee, hii hapa mtu anaweza kuja abebe the whole day kumaanisha anaweza toka na do.
Yeah.
Though sikumwambianga tutakuja kufanya hii, no.
Nililearn tu.
Yeah, nililearn tu nikaiweka kwa akili, nikaistore huko huko kwa library huko kwa akili. So nikarudi Ocha, nikaendelea na ile mtindo ya kufukuzwa school nini fee, naenda kwa stage napiga boda, naleta principal ndio nimepata. Hivyo hivyo. 2018 sasa ambayo ilikuwa year yangu ya kumaliza form 4, mwezi wa 4 nilikuja Nairobi tena.
Yeah.
Na nikamwambia nataka unipeleke pale Gikomba juu kuna books nataka. Nataka book ya nini hizi maset books za Kidagaa Kimemuozea, Tumbo Lisiloshiba and The River and the Source.
Mm.
Na hizi do najua nikiwaomba mta take time kunitumia.
Yeah.
Shule mimi nimekazwa na kufukuzwa.
Mm.
So nataka nitoke hapa na hizo books. Akaniambia ni sawa. Kaenda hapo Gikomba akaniambia start here. Nikaanza kubeba. Siku maenda timini mtoto wa shule no.
Yeah.
Nimeacha wenzangu wako tuition, wanaenda daily. Nilikuwa nakuelezea, nilikaa Gikomba nikaanza kubeba. Venye tu nilimuuliza nikamwambia shosh, hii kazi nataka nifanye juu niko kuna books nahitaji, ma set books, na najua nikiwa nyumbani huko niwaulize do kuhusu hizi vitabu mtanipeleka hivi hivi. Plus kiatu yangu ya shule imechapa. Mvua ikinyesha inaingiza maji, unaona. So akaniambia ni sawa, kama hilo unataka tuende Gikomba. Akanipeleka Gikomba kwa store yake, nilianza na store yake. Nikaanza from that place. Ndio mwanzo kama hujazoea kitu unaweza shtuka Kale kadogo umetoka nayo for the first day useme, "Ai, mimi siwezi."
Anxiety. Yeah.
Day ya kwanza nilibeba nikatoka na 80 bob. Hiyo ni viatu nne nilibeba the whole day.
Okay.
Gikomba kuna asubuhi kuna kitu inaitwa breakfast, lunch, ndio sasa jioni supper.
Mm.
Huwezi fanya hii kitu, hii kazi huwezi fanya na njaa.
Yeah.
Huwezi. Aka kaeke nilipata hapa hakuna venye naweza fanya. Nikatafuta maji moto kwa hoteli, nikanunua Nescafe ya 10 bob na kasukari aka ka 10.
Mm.
Nikakoroga, nikakunywa chai. Na hivyo ndivyo nilikuwa napitisha breakfast. Na auntie yako, but sitaki kwenda kumwambia ati hey, niko njaa, nipe 50 ya chai breakfast.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka nipitie hii magumu.
Mm.
Haya magumu ndio nilikuwa nataka nipitie.
Mm.
So by then nilibeba beba mzigo, nikabeba, nikapata hiyo do, nikanunua hizo books, nikanunua hadi kiatu ya shule. Kufika nyumbani, now my fellow students were like, "Yeah, umetoka Nairobi, umekuja na vitu new.
Mm.
Viatu ni new kwako, ma set books wewe umenunua." But like nafika huko, napata hao wasee walishasoma hizi vitabu zote. Sasa najiuliza, what's the need of having all this? Ikabidi niuzie watu wa form 3 na form 2.
Unauza vitabu na ulikuwa unahitaji.
Yeah, 'cause sasa nani atanipeleka?
Mm.
'Cause kusoma kama kitu kama nini, The River and the Source, lazima mwalimu akuwe hapo.
Mm.
Kuchambua hizo nini ma what ma sijui Rodero and Rodero Gogni, lazima mwalimu awapeleke through step step by step step.
Mm.
Ile system ya kupiga nduthi kukuja ku reduce fee balance, kupiga nduthi kukuja ku reduce fee balance. Nilifanya hivyo hivyo hadi sasa venye ilifika one month to KCSE. Now hiyo one month to KCSE ndio sasa principal ananigundua ati mimi nimekuanga boda boda rider.
Mm.
Hakuwahi jua ati huyu msee anaendanga nyumbani akae like one week ndio akuje na hii thao.
Mm.
Hakuwahi jua anafanyanga nini. Yeye alikuwa anajuanga tu huyu mtoto akifukuzwa ni anaenda anapiga simu, pesa inaletwa.
Mm.
Yeah. Sasa hiyo time alipata nimebeba customer, plus yeye pia alikuwa anataka pikipiki.
Alikuwa umbebe.
Alikuwa anataka pikipiki. So anaona mtu anakuja na amebeba tu mtu mmoja. So kumaanisha anaweza kalia nyuma.
Mm.
Kunisimamisha, mi nikatoa helmet. Ndio sasa nione. Kutoa helmet na kaniuliza, "Seriously, ni wewe?
Mm.
Mbona unaibisha shule yetu?" Na nikamwambia principal, hii si kuaibisha shule yenu ama shule yetu.
Mm.
Wewe mwenyewe umenifukuza niende nitafute fee.
Mm.
Plus umesema kama sina nikae nyumbani hadi nipate. Mi siwezi kaa. Like plus siwezi andika kwa mgongo yangu eti mimi ni orphan mnisaidie na school fee, no. I have to struggle ndo niipate.
Mm.
And this way I'm getting it. Hii ndio place naipatanga. Nakuja hapa na hustle, napata 200, 300, sometimes natoka na 500 na naisave tu.
Mm.
Ikifika thao ndio hiyo nakuleta kwa ofisi yako.
Mm.
Wewe unasemanga tu eti shosh anafanya kitu poa. Si shosh.
Mm.
Shosh wangu ni mkongwe, ako tu kwa mlango hivyo.
Yeah.
Ni mimi ndio na struggle nikuje niipate. And it's good leo umeona naitoanga wapi.
Mm. Yeah.
Na akaniambia, tafadhali nakuomba, kama hii ndio naweza, kama hii ndio chenye unafanya ndio ukuje ulipe, kuja ufanye tu mtihani na hiyo fee balance yenye imebaki nayo.
Achana nayo.
Ya, wachana nayo. Hiyo fee balance yenye imebaki utakuja kufanya clearance after ushatoka umepata job fulani, ukikuja kuchukua ma certificate zako ndio ukuje ufanye clearance.
Mm. Yeah.
Yeah.
So after hapo, after form 4 umemalizana nayo.
Yeah.
What next in your life?
Nimemalizana na form 4. Nimemaliza form 4 November. Mtihani imeisha, I'm done with form 4. Nikasema no school ahead. College sitaki, nini sitaki.
Eh.
Nikasema sasa hii maisha, this now the thing.
Mm.
Niligundua shule inatupeanga tu outside knowledge.
Yeah.
Yeah. Inafanya ujue who you are and also to give you kind of thinking, how to socialize with people, how to rhyme with people. Yeah. So mimi kwangu hivyo ndivyo nilitoka shule nikijua shule that's what school inatupea.
Mm.
Nika focus kwa life. Before nitoke ushago nikikuja Nairobi, nikarudi kwa ile nduthi nikaipiga Disemba yote nikitafuta fare kukuja Nairobi.
Mm.
Nikabonga na auntie yangu, nikamwambia nataka nikuje Nairobi nifanye hustle huko. Unaweza niruhusu? Kaniambia haina shida. Wewe si ulishajua Gikomba? Eh, sasa we come. The good thing is that we sasa ulitoka Gikomba ka unajua venye inabebwa.
Yeah.
Yeah. Nikakuja Nairobi Januari 15. The following day 16 niko Gikomba.
Mm.
Siku mind ati sasa ni sikukuwa na ile mind ati niko Nairobi so I have to slay first ndio watu wajue mimi nimetoka form 4.
Mhm.
Now I'm a form 4 leaver. No. Nilidelete hiyo kitu kwa mind. Nikaenda pale Gikomba, nikameet na wasee, nikaona wasee new. Nikatengeneza tu beshte na wao, nikajiintroduce. Tukaanza kufanya hiyo kazi ya kubeba sasa. Hiyo sasa ndio maisha.
Mm.
Nimebeba hiyo mzigo hadi saa hii, hata venye ulikuwa unanipigia nikuje.
Mm.
That was I was doing. That what I was doing.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa nazibeba beba na hiyo ndio nimekuwa nikifanya nikisupport nayo shosh home. Sister yangu pia ako nyumbani, hiyo ndio inamsupport nayo.
Yeah.
Plus hiyo ndio najikimu nayo kimaisha. Yeah, because niligundua hauwezi andika hii kitu kwa mgongo yako ati you are orphan, mama alikuacha, dada alikuacha, wewe umebaki tu hivyo.
Ukweli, ukweli.
No, niliona let me do this, maybe one day, one time someone will identify me from this.
Yeah.
Yeah, so that is it.
Na kupeleka mahali.
Na nipeleke mahali
So in a day wewe hubeba nini ngapi? Belt.
huwezi approximate job ikiwa vizuri, like asubuhi, unajua mimi naraukanga 4:50 nini 4:30 nishatoka kwa bed, nifanye vitu zako moja mbili tatu, by 5 umetoka Kayole na kuja Gikomba.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ufike hapo ukae, mastores wanaanza kufungua at 6 6, washaanza kufungua, napata ma customers wako hapo, so people are like, "Unabeba?" "Yes, nibebei." Kuna ile time job ikiwa mingi unaweza toka na like 500 morning peke yake, job ikiwa poa.
Mm. Oh, okay. Okay.
Yeah, job ikiwa poa 500 in the morning ushatoka nayo hiyo. Ujue umebeba bales 25 ipigwe na 20 bob, that is 500.
Mm. Yeah.
Sasa uende utulie, sasa ndio watu waanze kuita hizi zingine ndogo ndogo, nipelekee kwa soko, nipelekee kwa stage, tuma hii mzigo country bus.
Mhm.
Yeah. So ukipiga mahesabu hadi unaweza toka na 700, 800, job ikiwa fiti hadi unatoka na thao 15, unapata store wanaleta mzigo kama hizo za manguo.
Mm. Mm.
There's a lady side nimejuana naye kwanza yeye aliniambia now that nimekuja hapo usiwahi jisumbua anything. Analetanga nguo, job ikiwa fiti analetanga manguo. Kuna day analeta hadi lori nne.
Ah,
Ukifanya lori nne plus kuna za kupeleka country bus, hata kama utaenda kama umechoka, hata kama utaenda saa 3 usiku, uko na 2K kwa mfuko ndani ya day.
imagine.
So unapata job iko fiti, in a week unaweza toka na ka 4K just a week, ama 35 or 2K.
Ah. Mhm. Yeah. Mhm.
Yeah. That's it.
That's so nice. Juzi ulikuwa live TikTok, ulikuwa unaonyesha wasee mistari umeandika from 2019.
Yeah. Like four books.
Ni vitabu ngapi umeandika so far? Four books.
A4 ya kwanza ni 92 pages, kalikuwa tu kadogo. Ako ka book nilichukua ni mimi nilibuy. Venye nilijiona nao mabeshte wangu, tuliingia kwa hii nini ya chama.
Mm.
Tulitengeneza kachama fulani. Hiyo chama ilikuwa ina run that wiki ya kwanza ni number 1 anapewa do, wiki ya pili number 2 anapewa do. So tulikuwa tuna agree tuko watu people and per week tunatoa 1000, that is 10K.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inatusaidia kwa kuokoleana. Unapata mtu ako na shida na amepata hii do, anajua vizuri venye atajump hiyo problem, unaona?
Mm.
Yeah. So mi kama kwangu hiyo do ilinisaidia sana, nikatoka kwa auntie yangu nikaanza kujirentishia nyumba with this money.
Uh-huh.
So nilikuwa naona chama tushaenda round yote, kila mtu amepata. And now people are like, I think now we should take a break.
Mm.
So I said to take break, nikaona hii book yangu imebaki hivi na iko na pages mingi, what should I do? Nikakumbuka back in schools nilikuwa nafanya drama. Sasa nikaanza kufikiria nataka nifanyie nini? Nikaanza kuinteract na hao wasee tena, kukuja ku make jokes. Unapata like mnachongwana tu na wasee, unapea msee mstari mmoja fiti, wasee wanacheka, wanasema, "Eh, wewe si mtu hivi, kuna kitu ndani yako." So niko, oh, so kumaanisha hizi mambo nawaambianga hapa inawachekesha. So kumaanisha not only you, hizi vitu basi inaweza nipeleka mahali. Nikaanza tu kuziandika step by step, tabia ya Wakenya, makabila, naanzia na sifa za Wajaluo, venye Wajaluo hujisifu, Wakamba hivyo hivyo, Wakisii, Waluhya, nini nini.
Mm.
So nilikuwa tu sasa hizi vitu now that nimeziandika nitaziproduce aje? Mi actually hiyo time nilikuwa najuanga kutoa comedy ama kutoa video yote ni lazima upate producer, director, cameraman, vitu mingi sana.
Mm.
Niko like hizi zote zitanistrain tu hivi. I never knew kumbe ukiwa na smartphone unaweza record video, these silly things that tunafanyanga hapa urushe online na iende tu hivyo.
Mm.
Yeah. So venye nilikwambia hiyo time venye nilianza nikaandika book ya kwanza ikajaa, haikunipeleka mahali, like sikufanya video yake, hiyo ilipotea hivyo. Nikaandika tena book ya pili ikajaa hivyo hivyo hadi sasa tulifika sasa this 2021 nikaanza na simu, nikajiuliza now I'm having a phone.
Mm.
Ndio niligundua kuna app inaitwa TikTok.
Yeah.
Hata ni dem fulani aliniambia hebu ingia TikTok. TikTok kuna kuanga na vitu. Nikamuuliza TikTok ni nini? Si TikTok ni ya madem. Ati wewe ingia uone.
Mm.
Nikaingia TikTok, nikapata watu wako huko.
Mm.
Nikaanza kuona hadi video za Churchill ziko huko. Flaqo wako huko. Ah, nikajiuliza hapana. Kumaanisha hapo kuna mambo. Naona hadi Mulamwah nikasema oh, so this is the platform.
Mhm.
So akaniambia umekuwa ukiandika vitu mob. Use this. Unaona ukiupload video hapa na una follow wase, people will be following you They will be liking your videos, commenting and sharing.
Mhm.
And utajikuta tu you are becoming famous.
True.
You never know.
Mm.
So start it now. Niliupload, nilidownload that app, nika sign in, nikaanza. Kwanza nilianza na hiyo featured music venye nilikwambia mara ya kwanza. Ndio hiyo dem akanitoa hapo, that Naomi Odero met me, akanitoa hapo, akaniambia toka hapa, enda kwa content creative. Ilikuwa ni advantage kwangu juu nilikuwa na book.
Yeah.
So sikuwa na struggle kufikiria manini, no.
Mm.
Ni mimi niende kwa kitabu niangalie leo nitoe gani, hii imeipige tick, nikuje ni perform, niweke online. Hivyo hivyo. That's how I've been pushing with it from mwezi wa sita after nilipoteza, inaitwa job opportunity.
Oh, yeah.
There's a place nilikuwa nafanya, niliwekwa probation for 3 months, nikajua now finally nitapata kazi. Na venye kupata kazi Nairobi inakuwa kitu ya maana, na pia ni tricky, na ukiipata ni kitu ya maana.
Tricky, eh. Sana.
So msee aliniweka probation for 3 months, nikajua hapa sasa niko na job, kupanga store, kutolea customer mzigo. CCTV iko kwa nini store. Mchina akiwa headquarters Mombasa Road akapea huyu msee notification, akamwambia, "Sign in that boy, anafanya kazi vizuri."
Mm.
Huyu naye ni nani? Akachukua that opportunity akauzia msee fulani at 10,000 na anauzia boy mwenye tulikuwa naye tumehustle na yeye, alikuja hapo akatupata, tukamkaribisha kwa group yetu, tumehustle na yeye hivyo hiyo time yote.
Oh, yeah. Mm.
Yeye ndiye aliuziwa that opportunity at 10,000. Nilimuuliza tu seriously, mbona nifanyie? Kwani uliona mimi siwezi afford that 10K ninunue hiyo kazi?
Mm.
Kama ningekuwa issue ya do, ungeniruhusu basi niingie na mshahara wangu ya first month uchukue yote.
Uchukue, eh.
Not even 10K, uchukue tu yote.
Mm.
Ungenikaa chini uniambie if that's what you want, nilipe, ningelipa. Yes. But alisema watu ni vile hawatakangi wenye washakaa Gikomba sana. Sasa nikamuuliza, what's the difference? Huyu msee amekuja, nimemtangulia Gikomba with the only 4 months.
Mm.
So kumaanisha yeye pia amekaa Gikomba.
Yeah.
So ukianza kusema ati hao watu hawataki wenye wamekaa Gikomba sana, you are wrong. Tafuta excuse ingine. But I won't blame you. Now sasa wewe uko in charge. Sitakublame plus sitakugombesha because there's nothing I will change in you.
Yeah.
Yeah. Hii ni decision yenye wewe mwenyewe ulisha make ukauza. Haina shida. Maybe God anajua ni sababu gani ameninyima hiyo.
By the way, you never know mbona ili happen hivyo.
Yeah. So wewe unaweza ona umeni hurt, but you don't know tomorrow you'll have a history.
Mm. Yeah. So which is what that nini comedy moja ushaifanya kali ikaenda sana ikafanya ukajulikana actually.
Comedy ya comedy, okay, nimefanya mingi. Ya kwanza kuhit ilienda tu viral, but ilienda side za home, Mombasa na Turkana.
Aha.
Hiyo ilikuwa video ya "What is a girlfriend?"
Mhm.
Eh? Kuna msee fulani aliniuliza, "What is a girlfriend?" Ah, girlfriend is addition of problems, subtraction of money, division of friends and multiplication of enemies.
Mm.
Some madems walikuwa like, "Mimi usinikatie, mimi sikutaki.
Mm.
Si umesema madems ni ma problems?
Mm.
Kaa kivyako." Ah, nilisema haina shida. Juu this is now comedy. Wenye wanaielewa tutaenda tu na wao hivyo hivyo.
Yeah.
Sasa the video yenye ilifanya nijulikane ni We Are Kenyans. Yes. Hiyo video mi hata sijui venye ilienda viral. Juu nilifanya 6, ilikuwa 5 jioni, by 6 nikaiupload.
Mm.
The following day kuenda Gikomba. For like, ile mambo unafanya TikTok. Ile mambo unafanya TikTok. Haya, kwenda kwa M-Pesa.
Eh.
Eh, na si una trend. Naambia, kwani na trend na? Ati hujaona na simu ni yako.
Mm.
Nikaambiwa ingia TikTok. Sikuwa ati ukisha post video unafaa uingie uangaliange notification venye video inaenda.
Eh, progress.
Mi kwenda kuingia napata video ishapata 10,000 likes kwa ile usiku peke yake.
Mm.
That night juu niliweka 6.
Mm.
Nimeenda from 6 to saa 2 kesho ya asubuhi. Video iko na 10K likes. Nikajiuliza, ai, aje hii imekuwaje possible?
Mm.
Kaniambia, I am say uko na idea. Ulifikiriaje hii kitu?
Mm.
Nikamwambia, ah, si ni kuangalia tu. Kenyans, obvious Kenyans wataita nini wataita every toothpaste wanajua hiyo ni Colgate.
True.
Every detergent, nini detergent wanajua hiyo ni Omo.
Omo.
Hata mtu anaenda kwa duka ananiambia nipe ile Omo ya Ariel. Unaona ana confuse hizi vitu mbili.
Mm.
Omo ni Omo, Ariel ni Ariel. Yeah. Haya, tabia ya Kenya tena unapata mtu anaenda kwa matatu. Anaona hapo kuna kiti empty, but still anauliza mtu mwenye ako hapo kando, hiyo kiti iko na mtu?
Mhm. Iko na mtu.
Yes, iko na mtu.
Yeah. Ni wa Kenya.
Mtu anatoka kwa gari and amejua vizuri amelock gari, akafinya remote ikamwambia locked.
Mm.
Bado anavuruta kuconfirm. Mtu anafunga nyumba ameweka padlock, bado anavuruta kuconfirm.
Mm. Kuconfirm.
Stima inapotea, watu wanatoka tu nje. Ni kwetu peke yake ama ni nini Nairobi mzima? So see, Hiyo video ilienda viral sana. Now people were like, now that's what we want. Hiyo ndio chenye tunataka, hiyo ndio chenye tunataka.
Yeah.
Ikafanya watu waanze kunifollow, waanze kunijua, waanze kusema, oh, huyu ndio ule msee anafanyanga vitu TikTok nini nini.
Yeah.
Tukaenda hivyo hivyo na hiyo pace kutoa ingine, ndio sasa hizi zilikuwa zinakuwa pulled down, like hazikuwa na maviews. Ingine tena nikakuja ikahit ya welcome to our 21st centuries. Hey, where cars are keyless, dresses are sleeveless, relationship are meaningless, babies are fatherless.
Mm.
Hiyo pia ilienda. Na hapo alikuwa anaambia like, unafikiria hizi nini zote unatoa wapi?
Mm.
Ambenga msee, ni kutake two time. Soma nchi venye iko. Soma tu, wewe fanya, kaa chini, soma venye vitu zinaendelea.
Mm.
And come out with the nini? Kama ukufanya geography, how will you know this?
Yeah.
Kama hukufanya mind reading, utajuaje hii? Mimi sikusoma mind reading, nimefanya tu job, but through that geography ndio sasa najua, hii inafanyika hivi, hii inafanyika hivi. Yeah.
So kwa hii journey yako yote, the struggle, Gikomba and all that, nini in life umejifunza?
In life, chenye nimejifunza kwa maisha, nimejifunza that usiwahi jidharau.
Yeah.
Never, usiwahi jiweka chini, usiwahi jiunderrate ukasema mimi siwezi make.
Mm.
Mimi venye nimekwambia nilinyimwa kazi. By that time nililia, mwanaume kutoa machozi. Kuona ni best yangu huyu jamaa tumekaa naye, hata angesema, hata hizi ambia tu msee ati hapana, Eli ni best yangu na amenisaidia pakubwa sana.
Mm.
Mpe tu, hakufanya hivyo. So nilianza nikasema a friend, someone whom I took like my brother. Hadi kwa auntie akinipea job namuita namwambia, hey bro, job kuna job pale. Auntie kuna mzigo 50 zinatoka study na tunafaa tuzilete kwa store na zinalipwa 50-50. So hiyo ni 2500 na hii pesa sitaki kukula peke yangu, nataka tukule na wewe.
Mm.
Unagawia mtu job. Now that opportunity ya kuja kunini ya kuajiriwa ikifika, msee anachukua hiyo. But hiyo day nililia. Auntie akaniambia hufai kulia.
So pole.
Maybe uko na bahati mbaya kwa kazi za kuajiriwa because this is not the first one. Ni mingi umepoteza.
Mhm. Mm.
So wewe rudi tu home. Jililie tu kwa Mungu, muulize basi ni gani unataka unipe. Amekunyang'anya wazazi, ako na nia gani?
Mm.
Ameona amekuweka ukapitia nini hard life, ako na nia gani? Kazi umekuja Nairobi, hakuna employment umepata, ako na nia gani? Go there, talk to God, muulize basi yangu ni gani?
Yeah.
Hmm? So by then nilifanya hiyo, nikaona tu kukaa tu hivi chini, it won't help. After doing all those, nilirudi tu kwa zile books zangu nikazishika.
Na hapo sasa ndio journey ikaanzia.
Journey sasa ikaanza.
Mm.
Nikasema hizi vitabu ndio sasa the final thing. Hata ndio maana nilikuwa nasikia nikisema comedy sasa ikikosa kuwork, I'll go back to Kisumu in four corners because now comedy is now my last choice option.
Mm. Yeah. Option. Yeah.
Hiyo tu ndio option ya mwisho.
It's either comedy or nothing else.
It's either comedy ama sasa nisaulike, wasemanga tu we had a guy anaitwa Kalausi, he did it and he passed.
But you will make it. You will make it, by the way. Just trust on yourself. Keep pushing. Never give up.
Let me have hope. By the way, watu wengi wananiambianga tu just trust the process.
Mm.
Na tena mafans ukiwa kwa live, people are like, bro, mimi niweke tu namba yako hapo nikusupport.
Mm.
There's a guy anaitwa Patient Dushime. Patient Dushime, if you're watching this, maze, thank you so much. This guy alinisurprise na 3500.
Mm.
3500 akaniambia, bro, that is yours. Yeah, chukua hiyo. You're doing a good job.
Yeah.
Yeah. And si hiyo peke yake, nikianga kwa live sana niuliza tu, umekula? Yaani uanze tu Yeye anajua unataka kusema no.
Mm. No.
Anakuambia weka M-Pesa namba.
Yeah.
Esther, kuna dem anaitwa Esther, kuna mwingine anaitwa Godfrey.
Mm.
Jamani tumia 1100. Yaani wase wamekuwa wakisupport sana.
Ni vile uko pia na moyo.
Yeah. Niko pia na moyo.
Mhm.
Kuna dem anaitwa Marion from Mombasa, ananiambia is white man. Ameoleka tu mzungu. Ananiambia mzungu wangu anapendanga video zako and he is planning ukuje utu entertain kwa nyumba.
Ah, hivyo ndio Mungu work, by the way.
Anasema Mungu tu. Yeah. Na hadi alikuja kwa DM akaniambia msee, endelea na hiyo usiwahi change.
Mm.
I'm also, let me say this.
Yeah.
Mabeshte wangu kutoka nini, mafans kutoka Saudi, nini inaitwa Qatar, is it Qatar ama kuna Qatar, Saudi, Dubai.
Qatar. Kuna Qatar, kuna Dubai.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana and may you continue having that humble, yani God bless humble heart yenu.
Mm.
Hao wasee pia wamekuwa supportive.
Mm.
Unapata mtu anakutaka anakuambia, mimi niko Saudi, nabambika sana na chenye unafanya.
Mm.
The only thing I can do to you, acha nikutumie breakfast.
Yeah.
500 breakfast yote. Mimi nasema hii ndio imenitosha ku survive 3 days ama let me send it home, watu wa home wapate kitu ya kwenda soko so that Monday ikifika sasa niko free.
Ehe. Mm.
Yeah, juu unajua watu wa home pia nawasaidianga every Monday kuwatumia kitu.
Yeah.
So unaona hii yenye mabeshi wananipea, ndio pia nawagawa, naambia ni kuleni hiyo, endeni kwa soko. Yeah.
Nashukuru sana mazee. Story yako ni very inspiring. Tukimalizia tu unaweza wapea social handles zako.
Yeah, before niwapee social handles, my friend, acha niwaambie.
Yes.
Never underrate yourself. Usiwahi. Another thing, choose ni nini unatumia kama pillow yako to reach your visions. Jacob kwa Biblia alitumia jiwe akaona vision yake. Samson alitumia paja ya Delila kudestroy vision yake. Think twice, be keen. Angalia nini unatumia. Eh? Another thing, never ever, never compare yourself with fulani fulani. Usiwahi sema ati oh, my fellow ana do this, my fellow ana do this. Remember, now that ukisema ati your fellow ama your mates amepata job, remember kuna hadi your mates mwenye alikufa. Mbona huwezi sema ati my mate died, sasa wewe pia ukufe? Don't go with your pace. Enda tu na hiyo pace yako. Unaona hii maisha ni kama safari. Kama hizi tu safari za barabara. Kuna kuovertake. Enda slowly. Mtu akikuovertake, mwambie fine, mwambie drive safely. Juu anaweza kuovertake na peleke afanye nini? Afanye ajali mbele na wewe umpite. Go on your pace. Wacha mse wa kukuovertake akuovertake. Akikutangulia sawa, bora tu amefika safe, wewe pia umefika safe. Guys, you can reach me through nini? Ukikuja kwa YouTube, kuja YouTube, utanipata YouTube Kaka Luis Comedian. Kaka Luis, Luis with Luis, Kaka Luis Comedian. TikTok najiita Kalausi73 ama Kaka Luis bado, and Instagram najiita kaka_Luis_comedian. Facebook page Kaka Luis Comedian. Thank you so very much, and thank you for watching this show. May God bless you.
Waambie kwanza wa subscribe.
Subscribe hapa kwa Fei, Fei, Fei.
Feifei. Yes.
Subscribe, and don't only subscribe, make sure umepress that bell icon, umeiweka pale kwa all, so that Fei akiweka ma video pop, unakuwa wa kwanza kuipokea. Share the links, comment. Sinyamaze tu hivyo hivyo. Otherwise, may God bless you, and let me say thank you all.